Nilikuwa nafanya kazi kule Uganda. Na wakati nilikuwa jitayarisha kule bafuni nikioga, nikasikia uvimbe kwa matiti. Kwa sababu ilikuwa kawaida yangu kila mwezi kujiangalia. Nikajua uvimbe sio wa kawaida. Sasa badala yangu kwenda kazini, kwanza kazi, nilienda kuangaliwa. Sasa majibu yalitoka baada ya wiki moja, na hapo ndo niliambiwa ilikuwa ni kansa.
Hiyo ni miaka 4 iliyopita, lakini sasa mambo yamebadilika kabisa na kila siku Flora anafungua ukurasa mpya wa maisha yake.
Hiyo preparation ya kwenda theater ndo niligundua pia nilikuwa na ujauzito. Na madaktari niliona pia hapa Kenya waliniambia lazima ule ujauzito utolewe kwanza, kwa sababu wangeweza kunipa dawa kwa ile first trimester, mtoto angeweza kutoka ama kupata other malformations. Nilikuwa naona ndio matibabu ni muhimu na ile mimba ni muhimu. Ikakuwa vigumu kwangu kutoa ile mimba. Ambao hapo ndo niliamua ku make hiyo decision ambayo haikuwa the right decision ya kuweka ile mimba, ni baadaye after kujifungua ndo niweze kupata dawa.
Mwanawe huyu kwa jina Marcus akiwa sababu kuu ya kumpa matumaini ya kuendelea kuishi.
Kwanza nakumbuka kuna wakati kuna investigation nilikwenda kufanya inaitwa bone scan, kuangalia kama kansa imeenda hadi kwa mifupa. Na hapo kuna dawa nilipewa, nikaambiwa hiyo dawa nikinywa sitamshika mtoto wangu for the next 24 hours. Simkaribie, nisimshike. Hapo hiyo kitu nilisikia uchungu sana juu ndio wakati namhitaji sana.
Kama katika kisa cha Flora, saratani ya matiti huanza na uvimbe usio wa kawaida ambao hukua na kuvamia tishu za mwili na kuenea kwa haraka.
Hakuna signs nilikuwa nayo hata kidogo. Ni ile tu uvimbe niliusikia. Na ilikuwa uvimbe kidogo sana, naweza sema size ya njugu.
Saratani na ujauzito bila shaka inaibua maswali chungu nzima.
Kumnyonyesha si kumnyonyesha, kwa sababu wakati nilimzaa niliambiwa inaenda kwa ile operation. Sasa nilikuwa lazima nipate zile tembe za kuzuia maziwa kutoka ndio niende nifanyie operation.
Mbali na kuwa mwathiriwa wa saratani, Flora pia ni muuguzi katika hospitali ya Aga Khan hapa Nairobi, anakohudumia wagonjwa wa saratani na kuwapa moyo.
Na kama last Saturday tuliona wagonjwa wengi sana, na kama quarter ya hao wagonjwa wote walikuwa na ile uvimbe. Sasa una imagine hiyo quarter ya the whole group wakiwa na hiyo uvimbe, wakienda kwa investigations, what is going to turn up?
Dhana nyingi zimehusishwa na aina mbalimbali ya saratani, lakini chanzo haswa cha saratani hii hakijabainika, vinavyotajwa zaidi vikiwa ni vihatarishi.
Ni hiyo family planning ambayo inahusiana na hormones. So kwa mwanamke kabla aanze kutumia hizo family planning, na mshawishi aende aone gynecologist wake aweze kumwelezea the best family planning method anaweza itumia yenye haina hormones nyingi ama haina hormones kabisa.
Dalili kuu ya saratani hii ikiwa ni uvimbe usio wa kawaida katika matiti.
Na ikienda kuprogress inaweza kuwa kubwa, alafu ile chuchu, hiyo nipple inaingia upande wa ndani. Alafu utaona pia chuchu inatoa vitu kama usaha ama damu. Ukishafika hapo utajua sasa ndio ile imesonga sana hiyo breast cancer.
Na ndio maana wataalam wanashauri mtu kujichunguza ili kubaini iwapo kuna hali yoyote isiyo ya kawaida. Wanawake wakitakiwa kufanya hivyo kila mwezi siku 3 baada ya kupata hedhi.
The best time unaweza ukifanya ni wakati mtu anaenda kwa bafu kuoga. Especially wakati ushajipaka sabuni, unajua unasikia ile kuna ile slipperiness, unasikia vizuri kuna hiyo lump. Unajifanyia mwenyewe wakati unaoga ama wakati umelala kwa kitanda.
Miaka imepita sasa tangu Flora alipopata taarifa za kutamausha kuhusu saratani, lakini kwa kuwa aliitambua mapema na kupatiliza matibabu, yuko buheri wa afya, ithibati tosha kwamba saratani sio mwisho wa maisha.